Unajua Gwamaka pamoja na Deotrafe, hizi sheria zimekuwa kanuni, yes, kanuni zimekuwa zikibadilika mara kwa mara.
Yeah. Kanuni. Yeah.
Utakumbuka katika misimu miwili nyuma ama msimu mmoja nyuma kabla ya huu wa 22 23, kanuni ilikuwa ya kwamba kama bingwa wa ligi kuu ndo huyo huyo bingwa wa FA, basi kombe la hisani ama kombe la ngao ya jamii, yes, atacheza mshindi wa kwanza na mshindi wa pili.
Ngai sana.
Ndio ilikuwa kanuni iko hivyo muda mrefu.
Ilikuwa hivyo, lakini kutokana na hivyo pia imebadilika tena kutokana na pengine labda alizungumza mtendaji mkuu CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo, na akasema sababu hasa za wao kuweza kufanya kitu kama hiki, kwanza kuongeza mvuto, lakini pia kama unafahamu pia kubwa zaidi ni kuhusiana na mapato, kwa sababu kama Yanga atakutana na Singida, Azam atakutana na Simba katika viwanja tofauti tofauti, na maana lazima kutakuwa kuna viingilio vya mashabiki ama wadau kwenda kutazama ile michezo.
Yeah.
Na kwa mantiki hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba mapato yanaongezeka. Mapato yakishaongezeka inafanyika nini? Inafanyika kwamba kurudi kwa jamii, ndio maana halisi ya kombe la hisani, ngao ya hisani, kwa jinsi ambavyo alizungumza CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo. Kwako wewe Deotrafe, kipi ambacho unakitazamia zaidi, hasa hasa tukienda kutazama sura nzima ya ngao ya hisani?
Kuna faida na kuna hasara. Faida ya kwanza ambayo naiona kuelekea hii tournament ambayo inahusisha ngao ya hisani, ufunguzi wa ligi, ni faida ya kuwaburudisha watazamaji, ni faida ya kuingiza mapato na ni faida pia kwa vilabu kujua wachezaji ambao wameshawasajili viwango vyao, hasa hizi timu ambazo zinashika nafasi nne za juu.
Ndio.
Hiyo ndio faida ambayo naiona.
Ndio, juu, ndio.
Athari ni hao wachezaji ambao watatumika kwa asilimia kubwa kucheza hiyo michezo kuelekea msimu mpya. Kuna hatihati ya majeraha, kuna hatihati ya mchezaji labda kutoonekana performance yake si nzuri, na hata kwenye upande wa technical coaching kuna makocha wapya ujue.
Ndio.
Kwa upande wa Azam kuna kocha mpya, kwa upande wa klabu ya Yanga kuna kocha mpya. Huu ni wakati pia ambao kwa upande wao wanatakiwa wajitafsiri katika hii michezo na lugha ya picha ambayo naitazama, matokeo ambayo yatayapata katika hii michezo ya ngao ya hisani yatatoa ishara nini ambacho kinachoenda kutokea, kwa sababu hao wanne ambao wanakutana kwa asilimia kubwa hawa ndio wanaenda kugombania ubingwa wa ligi msimu unaofuata. Kama hutofanya vizuri katika hizi timu nne katika hii ngao ya hisani, moja kwa moja kuna alarm italia kwa upande wako kocha, hasa kwa upande wa makocha wapya. Unajua bora hata makocha ambao tayari washahudumu vikosi vyao watasema hii tournament itatumika kama kuboresha labda falsafa ambazo nimezifanya, hii tournament itatumika kuboresha pia kikosi changu, kuna wachezaji nimewaingiza, kwa makocha ambao kidogo wamekaa na timu kwa hata kwa muda mfupi. Lakini kwa makocha wapya itakuwa ni alarm mbaya kwao endapo wasipopata matokeo mazuri katika hii tournament, kwa sababu kwa mashabiki ambao tunawafahamu kwa upande wa Tanzania wanahitaji sana positive way kuliko negative way, na positive way ni kwenda kulichukua likombe. Na hatua ya kwanza ya kocha labda wa Yanga, hatua ya kwanza ya kocha wa Azam ni kuchukua kombe katika mwanzo wake wa ligi, au kuchukua kufanya vizuri katika mwanzo wake wa ligi, au kuchukua chochote katika mashindano ambayo atacheza mbele yake. Kama hawa makocha hawatofanya vizuri, itakuwa ni mwanzo mbaya kwa upande wao, na safari yao ya ligi itakuwa na mashaka, itakuwa na dosari nyingi sana, kwa sababu kila atapokuwa anashinda, kama alipoteza dhidi ya Singida Big Star, alipoteza dhidi ya Azam, basi moja kwa moja ataanza kuwekewa dosari mapema kabla hata ligi ya kuanza. Hiyo pia ni hasara kwa upande fulani, kwa upande technical na upande hata kwa upande ambao mimi naona kwa wachezaji watachoka, watakuwa na majeraha ya ghafla, au wachezaji wengine watakuwa na nafasi endapo wasipofanya vizuri katika hii mchezo ya awali ya ngao ya hisani.